Naam, hali ya suitafahamu imeibuka katika kikosi cha polisi kuhusiana na utaratibu wa kuwapandisha vyeo baadhi ya maafisa baada ya tume ya huduma za polisi na mkuu wa polisi kuwasilisha orodha mbili tofauti zenye majina tofauti ya maafisa waliopandishwa vyeo. Duncan Khaemba anatupa taarifa hiyo.
Utaratibu wa kuwapandisha vyeo maafisa wa polisi 52 uliokuwa umetatizika kwa karibu mwaka mmoja sasa kufuatia kinachoonekana kama vita vya ubabe kati ya tume ya huduma za polisi na afisi ya mkuu wa polisi huenda ukacheleweshwa tena kufuatia suitafahamu kuchipuka tena. Saa chache baada ya tume ya Kavuludi kuchapisha kwenye mtandao orodha ya maafisa 52 waliopandishwa vyeo, mkuu wa polisi Joseph Boinnet pia alichapisha orodha yake sambamba na ile ya Kavuludi iliyoacha nje majina ya maafisa wanane, dhihirisho kuwa kuna migawanyiko katika tume hiyo ambapo mkuu wa polisi mwenyewe na manaibu wake wawili ni wanachama. Maafisa waliotupwa nje na Boinnet ni pamoja na msemaji Charles Owino aliyekuwa amepandishwa cheo na kuwa kamishna wa polisi, Mary Omari, Noah Mwavinda, Fred Situma, Rosemary Kuraru, Jackson Kazungu, Jebel Ngere na Gitari Njoka. Tume hiyo ilikuwa imekutana siku ya Jumanne na kujadili kuhusu shughuli hiyo kama ilivyo kisheria, na bila shaka kutolewa kwa orodha nyingine tofauti kunaonyesha wazi vuta ni kuvuta iloko, ingawa ni tume ya Kavuludi inayohitajika kikatiba kuwapandisha vyeo maafisa. Hivyo basi hatua ya Boinnet ni ukiukaji wa sheria, kwani hana mamlaka hayo, na sasa anatuhumiwa kujaribu kupenyeza ubepari katika tume hiyo kwa msukumo wa waziri Joseph Nkaissery. Kwa kawaida idara ya polisi inapaswa tu kuwasilisha majina yaliyopendekezwa kwa tume ya huduma za polisi ambayo inatathmini na kukata kauli na kisha kuwasilisha orodha kamili kwa idara ya polisi ambayo inahitajika tu kuwafahamisha maafisa waliobahatika. Japo mwenyekiti wa tume hiyo Johnston Kavuludi anathibitisha kufanyika kwa kikao hicho, mkuu wa polisi anapinga kwamba majina ya maafisa hao wanane hayakujadiliwa kamwe. Duncan Khaemba, KTN Leo Wikendi.